Ni Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Bwana anataka watu wake wasikie. Huu ujumbe ni wa mwaka 2016, Novemba tarehe 13 mwaka 2016. Nitasoma kama ulivyoandikwa wakati ule miaka 8 iliyopita, lakini Bwana ameniambia leo asubuhi, rudia kwenye ujumbe huu tena, nami nitausoma kwa ajili yangu mwenyewe, kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wengine. Nakumbuka nililala muda wa saa 4 kama na dakika 20 hivi usiku. Haikupita muda mrefu sana niliposikia sauti ikiniita. Nilipoamka na kuangalia muda, ilikuwa ni saa 5:30 hivi, na sikumwona aliyeniita, lakini nilipata msukumo mkubwa moyoni kwamba nifanye maombi. Na kwa hiyo naliondoka chumbani nikaenda sehemu niliyoiona imetulia ili kufanya maombi hayo. Katika hali ya mshangao nilijikuta macho yangu yamefunguka, nikaona kuwa nipo katika ulimwengu mwingine. Nikaona kundi kubwa la wanawake, wakubwa kwa wadogo, warembo sana, wakitoka katika mistari wanakuja kutokea baharini. Nikauliza, hawa ni akina nani? Mara nikasikia sauti ikiniambia, hizi ni roho za baharini, zimetumwa na Ibilisi ili kuja kuwanasa wengi na kuwapeleka katika ufalme wa giza. Muda wa shetani ni mfupi sana, na kwa hiyo ameapa kuwaangusha wengi ndani ya muda mfupi alionao. Nikauliza, kwa nini ni wanawake tu? Sauti ikaniambia, sio wanawake, bali ni roho zilizochukua umbile la mwanadamu wa kike. Nikauliza, je, kazi yao ni nini? Nikaambiwa, tazama kisha utaona mwenyewe nawe utashuhudia. Kisha nikaona watu wakijihusisha katika mambo ya kujamiiana. Kilichonishangaza zaidi ni kwamba wengine walikuwa wakifanya ngono barabarani, na wengine kwenye ufukwe wa bahari, na wengine katika ofisi, na wengine katika sehemu za wazi ambazo kila mtu aliona. Nilipouliza kwa nini inakuwa hivyo, nikaambiwa roho hizi zimetumwa ili kueneza tamaa ya ngono na kuwafanya wengi waanguke katika uasherati. Nikaambiwa ndani ya miaka michache uasherati utaruhusiwa katika mifumo mingi ya jamii. Roho hizo zinapokuwa duniani zitafanya urafiki na wanawake, lakini hasa mabinti, na kuwaonyesha mambo mengi ya kuwavutia na kisha kuwaingiza katika tamaa za mambo ya mapenzi. Adui anawatumia kwa bidii zote, hata wale ambao hawakuwa wanafikiriwa kuwa ni wahuni, walipoingia katika mapenzi walianza kufanya mambo hayo na kuwa na tamaa hiyo pasipo na kikomo. Niliwakuta akina mama wenye pesa zao, sugar mami, wakiwarubuni vijana wadogo ili wafanye mapenzi nao. Kila walipolala nao ndio walikuwa wamenaswa na tayari hawakuweza kujinasua, ilikuwa ni vigumu kabisa. Mara nikaona nguo za fashion mpya zikianzishwa. Nguo hizo ambazo wengi walizipenda zilionyesha sehemu kubwa ya mwili na mavazi kiasi cha kumfanya mtu awe kama uchi. Maana theluthi ya maziwa yalikuwa nje na nguo na hata sehemu nyingine za nguo zilikuwa zinang'aa, zinaangaza kabisa. Nikaona watu wengi wanakimbilia kuzinunua nguo za aina hiyo na kuzivaa.
Nyingine zilikuwa zinawabana kabisa, huku nyingine zikiwa fupi kupindukia. Wengine wao walianza kujing'arisha nyuso zao kwa kutumia madawa, na nikaziona hizo roho zikiyatengeneza macho ya mabinti hao na kuyafanya yawavutie wanaume wengi kimapenzi. Nikaambiwa, liambie kanisa kujiandaa, maana roho hizo zimetumwa duniani, zitaingia makanisani na kuwakamata wachungaji, mashemasi, wainjilisti, wanakwaya na watumishi wengine wengi. Hasa katika makanisa wanakwaya watashambuliwa sana, kwa maana wanafanya kazi ya uimbaji aliyokuwa anaifanya Lusifa. Waambie ya kuwa shetani hataogopa nyimbo wanazoimba, hataogopa kuruka kwao, hataogopa ngoma wala vinanda. Aliyesimama aangalie asianguke, na aliye na masikio na asikie. Kisha nikaona waumini wa makanisa wakikamatwa na roho hizo na kisha kuanza kufanya mapenzi wao kwa wao. Miongoni mwao watumishi hata wakawa wanafanya mambo hayo na kisha kuelekea kwenye mimbari kuhudumu. Na hapo ndipo litakapotimia lile neno la Bwana lisemalo, Bwana, tulihubiri neno lako na kutenda miujiza, nami nitawaambia, tokeni mbele zangu, enyi watumishi wa ubatili, sikuwajua ninyi. Kisha nikaona wachungaji wakisumbuliwa na roho hizo. Maana si kwamba kulikuwa na mianya tu, bali kulikuwa na milango halisi ya kuingiza roho hizo hata katika maisha yao. Ibilisi akaingia katika maisha yao na kuwakamata. Baadhi ya wanawake walijitahidi sana kuwapelekea wachungaji zawadi za aina mbalimbali, na hivyo mwishowe wakafanikiwa kuwaangusha. Miongoni mwao walikuwa wamekamatwa katika picha za ngono na wengine kwenye shida za punyeto. Nikamwona mchungaji mmoja akitazama picha za ngono akiwa amejifungia chumbani mwake huku akipiga punyeto. Yeye alifikiri kuwa amejifungia, lakini kwa bahati mbaya palikuwa na upande wa juu ambako watu walikuwepo, nao walikuwa wakitazama kila alichokuwa anakifanya. Kisha nikasikia sauti ikiniambia, kila lifanyikalo sirini litawekwa wazi. Nikaambiwa ndipo litakapotimia lile neno la Yeremia kuwa hema yangu imetekwa nyara, kamba zangu zimekatika, watoto wangu wameniacha, hakuna mtu wa kuzitandika hema zangu tena na kutundika pazia zangu, kwa sababu wachungaji wamekuwa kama wanyama, wala hawanisikilizi tena. Nikaona wanawake walioolewa wakikaidi kwa waume zao. Nikaona wanawake walioolewa wakikaidi kwa waume zao, na jambo hilo likawafanya wanaume wengi kuumizwa na wake zao, hata katika mahusiano ya unyumba, na pia hivyo wakaangukia kwenye ulimbo wa mtego wa roho hizo zilizotumwa na Ibilisi. Nikaambiwa, waambie wanawake walioolewa wanaomjua Mungu ya kwamba waombee ndoa zao sana, wakeshe na kuwaombea waume zao. Nikawaona wengi wakirubuniwa kupitia nguo na vyakula. Nikaona mikufu mingi pia ikihusishwa na mambo hayo. Nikaambiwa mikufu hiyo ni kama kamba ambazo kiroho zinawafunga watu hawa waendelee kufanya mambo haya ya ubatili, nao hujiona ya kuwa wako sahihi. Yaani mikufu hiyo inawafanya wawe addicted kwenye tabia hizo. Sauti ikaniambia, waambie watu wangu ya kuwa wajitahidi kutafuta uso wangu.
Kama nisemavyo katika Yeremia sura 33, nami nitawapa ushindi dhidi ya wanawake hao. Waambie wakae katika wigo wa mapenzi ya neno langu, wajifunze neno langu walishike. Waambie wakeshe na kuomba. Waambie wahudumu kuniangalia mimi, nami nitawasaidia na kuwaokoa kutoka kwenye hila ya huyo mwovu. Kisha nikaambiwa wafundishe habari ya Zakaria ile sura ya 4, nayo isemayo, si kwa uweza wala kwa nguvu, bali kwa Roho Mtakatifu. Sauti ikasema, waambie kwamba limetimia lile neno lililoandikwa na Yakobo, kwamba dini iliyo bora ni ile isiyokuwa na taka mbele za Mungu, kuwatazama wagonjwa na kujilinda na mambo ya dunia. Waambie ya kuwa neno la mtumishi wangu Paulo kwa Waebrania limetimia masikioni mwao, maana hawatafuti tena amani na watu wote, wala utakatifu, ili wanione mimi niliyekuweko, mimi niliyeko, mimi nitakayekuwako. Katikati hapa kuna maneno nimeyaruka ambayo yalitaja makanisa baadhi. Hayo nimeyaruka kwa sababu sitaki kumkwaza mtu, maana ujumbe ni wa jumla kwa watu wote. Bwana na alibariki neno lake, na kila mwenye masikio na asikie na achukue hatua.